Naitwa Mwangu Ladislaus Bujiku, natoka halmashauri ya mji wa Bariadi. Tumekuja hapa katika mafunzo na semina ambayo imeanza tarehe 23 na tunahitimisha leo. Kweli tumejifunza vitu vingi sana ambao kama watumishi wa halmashauri ambao tunatoka tumefaidika na mambo mengi sana. Eneo kubwa ambalo lilikuwa ni changamoto kwetu sisi ilikuwa ni sehemu ya mapato. Tumeangalia namna gani mfumo wa mapato unapokuwa na changamoto, lakini kama wahusika wameaddress mambo mengi ambayo kwetu sisi tunaona ni tunaenda kufumbua na kukawa suluhisho katika ukusanyaji wa mapato. Tumeangalia mfumo wetu wa mapato sisi ambao tunatumia kwa sasa hauko sahihi sana, ambao kama management imeenda kutoa utatuzi na kufikia Januari wamesema watakuwa na mfumo mpya ambao ni mfumo wa Tausi ambao unatusaidia sana katika halmashauri katika ukusanyaji wa mapato. Tumekuwa na changamoto katika upande wa utoaji wa bili. Wateja wetu wengi unakuta mtu anakuja kutoa bili na anataka kulipa kwenye halmashauri kulingana na huduma ambayo amepatiwa, lakini hawezi kupata bili kwa wakati. Lakini eneo lingine ambalo tumejifunza ni umuhimu wa wakaguzi wetu wa ndani, kwamba halmashauri tunatakiwa tuwatumie wakaguzi wetu wa ndani kwa ajili ya kuboresha na kuweka thamani ya ukusanyaji wa mapato na kuziba mianya ya upotevu wa mapato, lakini pia kuonyesha dira ya halmashauri husika ili kufikia lengo la halmashauri. Na tumeona changamoto kubwa ambayo inawapata wakaguzi wengi wa ndani ni kutokuwa na bajeti ambao wanashindwa kufikia miradi mingi na kuweza kukagua kwa wakati, hivyo kupelekea kuwa na hoja nyingi za ukaguzi. Kama halmashauri basi imeelekezwa iweze kufinance kwa upande wa ukaguzi wa ndani waweze kupata magari na mafuta ili kuweza kufikia maeneo ambayo ni sahihi. Lakini eneo lingine ambalo tumeliona ni sahihi kwetu ni eneo la vikundi, mikopo ya makundi, vijana, wazee na walemavu. Kwa hiyo tuna eneo pia ambao tumejifunza vitu vingi kwa ajili ya mikopo, marejesho, lakini pamoja na utoaji wa bili katika vile vikundi. Lakini tumeona eneo lingine ambalo ni eneo la force account. Tumekuwa na miradi mingi ambayo inatekelezwa kutumia force account, namna gani ya kusimamia, lakini na makato ambayo yanapatikana kwenye force account, namna gani wanaweza kulipa kulingana na watoa huduma ambao wanatoa katika mikataba ambao wameingia na halmashauri. Lakini pia tumeendelea tumeona thamani ya fedha ambazo zinatolewa kwenye usimamizi wa miradi mbalimbali katika halmashauri zetu haziendani na thamani halisi ya kile ambacho kinapatikana. Kwa mfano ukiangalia ujenzi wa stendi, kama serikali inatumia fedha nyingi sana katika ujenzi wa stendi, maegesho, lakini na pamoja na masoko, lakini kama halmashauri na kama serikali nitegemea ipate fedha kupitia miradi hiyo, lakini changamoto kubwa ambayo tunaipata ni mwingiliano wa wanasiasa mbalimbali ambao inaenda kukwamisha utekelezaji wa hiyo miradi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi kama sisi wadau.